Naambiwa mashindano haya yamefika awamu yake ya sita. Je, kuna changamoto zozote? Na je, usajili umefika wapi? Na mambo yakoje? Manake maandalizi yakoje? Karibu sana studioni bro. Kwanza pale nyumbani, jamaa angependa kujua Nondo ni nini haswa, kwa muktasari tu.
Asante Hassan kwa muhtasari.
Ama kwanza uwajulishe nyumbani pale wewe ni nani? Manake nimesema ni afisa mkuu mtendaji, labda si afisa mkuu mtendaji bwana.
Labda. Yeah. Mi naitwa Harun Maalim Hassan
Naam.
ni Executive Director ya Northern Nomadic Disabled Organization, kwa ufupi Nondo organization ambaye ina organize hii race ambayo inatendeka Kajiado, the Desert Wheel Race. Kwa ufupi mimi sijazaliwa na ulemavu.
Naam.
Ya ulemavu yangu imetokana ama imesababishwa na road accident mwaka 10 iliyopita. So mbeleni sikuwa nafahamu maana ya ulemavu, nikajikuta ndani, sikuwa nafikiria itakuja, sikuwa na jamii ambayo wako na ulemavu ama marafiki.
Naam.
So hiyo ikanielewesha ama ilinielimisha kabisa.
Naam.
Kukubali sio rahisi Hassan, si rahisi, lakini ukikubali maisha yanaendelea na inaendelea vyema.
Huwa si rahisi, huwa si rahisi kabisa. Maanake wanasema kwa kizungu ukianza kukubali ndio ile healing process yaanza tu.
Yes, ianze sasa. Kukubali kwangu haswa kutaka kuelewa ulemavu ni nini na kwa nini iko ulemavu kwa jamii. So kutaka kuelewa hiyo inatoa sasa focus kutoka wewe kutaka kufahamu sasa hii suala muhimu sana.
Naam.
Hiyo ndio sasa ikanipatia healing kabisa. Sasa hii sasa niko proud ku move around with my wheelchair. Huwa nasema hii ni wheelchair yangu, ni my metal horse, inanipeleka mbali. Na lakini muhimu kabisa ilinifanya mimi mtu bora kuliko nilikuwa mbeleni sahi, kwa sababu ya kuelewa changamoto ya ndani ya society. Alafu
Pengine Bwana Maalim nikukatize kidogo kabla ya kuelekea kwa mashindano haswa.
yes.
Safari imekuwaje? Maanake wanasema kulikuwa na changamoto. Bila shaka sisi ambao tuko sawa tutembea huwa hatujui, na mimi huwa nasema kila siku kwamba mvaa kiatu anajua panapobana.
Exactly.
Wewe mvaa kiatu hiki cha ulemavu unajua panapobana.
Exactly.
Changamoto zilikuwaje?
Kwanza kabisa wakati nilipata hiyo ajali nikakaa hospitali mwaka moja kabisa.
Mwaka mmoja hospitali tu.
Hospitali miezi kama 3.5 hivi Nairobi Hospital, kama miezi moja hivi Kenyatta National Hospital, miezi 7 na National Spinal Injury Hospital. Hiyo wakati yote ni kutokubali hali. Ukielezwa jana ulikuwa unakimbia, sasa unaelezwa hutatembea maisha yako, daktari utasema Harun, you will never walk again.
Wasema hapana bwana.
Hapana, kama sitembei iko umuhimu gani ya kuishi?
Hapana. Ya kuishi.
Hii ndio sasa ilikaa. Alafu mwaka mmoja ingine nilikuwa tu kwa room moja kwetu nyumbani huko Kutulo, kaskazini, no, kusini wa Mandera.
Naam.
Mwaka moja kabisa kulala tu hivi kuangalia hapo juu kwanza ya kutaka wakisema an idle mind is a devil's workshop waliposema, unajua tu hiyo maana yake ukiwa umejikuta pale moja peke yako na dunia yote ni wewe tu na unaangalia tu hapo juu.
Waangalia dari, waangalia washindwa vipi. Uko peke yako.
So hapo ndio unaanza kupata mafikra aina zote. Lakini uzuri, mimi nilikuwa na bahati ya kuwa na familia bora sana. Familia yangu kutoka nipate ajali mpaka leo hii walikuwa wamesimama na mimi. Lakini nimeona hata changamoto ya familia zingine, labda nikiwa spinal injury, changamoto ya watu wengine wakiwa hapa. So aside from God, my family gave me huge support that I really require to be who I am today. Lakini hiyo ndio ikanifanya nifikirie sana kwetu jamii ni wafugaji.
Ikakufungua macho.
Yeah. Na mbeleni sikuwa naona jamii ya walemavu kwa hii, haswa kwa hawa jamii ya wafugaji, kwa sababu mind yako ni closed kutoka hawa jamii ya huko sawa.
Maanake uko sawa, mbona ujali kabisa?
So utakujua nani yako hapa, so wewe unaendeleza tu makazi yako. Lakini nilianza kufikiria jamii ambayo wanatafuta malisho, wanatafuta maji, wana cover kilometers.
Naam.
Kama uko na jamii ama familia na ulemavu, hali iko namna gani?
Naam.
Unaweka juu ya ngamia, unaweka juu ya ng'ombe ama punda, already a challenging situation. Ukiwa na family member ya ulemavu, changamoto ni zaidi sana.
Zaidi ya kweli.
Ya, alafu kwa jamii ya wafugaji unajua Watoto haswa ni labor asset. Mzee anafaa kuoa wake wengi ili at least wapate watoto wengi, na hawa watoto wachunge mbuzi, wachunge ngamia.
Na utakuwa unamfanyia kazi.
Lakini kama uko na mtoto mlemavu, they don't do now that job. Hawezi chunga ngamia, hawezi chunga mbuzi. So changamoto ni mingi sana.
Na kwa nyingi zaidi, naam.
So you can imagine then watoto walemavu katika hali ya ulemavu katika jamii kama hao wako namna gani?
Naam.
Tena elimu kupata shule ni distance apart, afya hospitali ni chache,
Shule zenyewe kwanza ni chache. Na sasa shule za walemavu sasa ndio itakuwa sasa hata kama hata hakuna kabisa.
ya kuna,
Na eneo ni lipi? Jamii ni ile ya kuhamahama, nomadic.
yes, na eneo ni Northern Kenya ambaye marginalized, ambaye hakuna hata barabara.
Kwa hivyo
Ni changamoto hata kwa wengine. Devolution ndio inaanza kucorrect, lakini mbele devolution ilikuwa changamoto
Ilikuwa hata simu nikikupigia sikupati huko.
hakuna.
Ni mteja.
Yeah, hata mimi mwenyewe nakumbuka nilikuja Nairobi juu ya lori from Mandera mpaka hapa, hata unakaa kama siku kadha kwa barabara mpaka leo hii ya watu wanaishi. So ukiwa na ulemavu ama ulemavu katika jamii ama environment kama hiyo ni double marginalized.
Kauli nzito manake, Bwana Mali, manake ukizungumza hiyo kauli ya kwa mlemavu na kukubali pia hali yako, wajua unazungumzia hiyo sauti yako mmoja, lakini inawakilisha sauti ya wengi ambao pengine hawangepata nafasi ya kuja katika makala ya ZilizalaViwanjani kuzungumza na kukubali kwanza.
Wengi. Yes.
Na sasa ndio mkaanza pengine mashindano haya ya nondo ama vipi?
Yeah, Nondo kama organization tulianza tukiwa walemavu kutoka kaskazini wa Kenya. Tukasema tutafanya namna gani kuleta nje hali ya mtu mlemavu.
Ilikuwa ni kina nani hao?
Ya ndugu zangu labda wanatu mmoja ako Garissa anaitwa Hussein Borle, msichana mwingine anaitwa Rukia ako Wajir. Ya tukasema wacha tukae tuone how can we add our voice kwa mambo ya ulemavu kwa jamii ya wafugaji haswa. Tukasema the best way is hakuna organization ambayo inaangazia ulemavu katika hii jamii. Ndio hii Nondo ikazaliwa mwaka 7, karibu mwaka 7 iliyopita.
Northern Nomadic Disabled Persons Organization.
Disabled Persons Organization. Alafu baadaye tukapanua, tukaenda nje ya Northern Kenya, tukajumuisha kaunti ya wafugaji yote kama Kajiado, Narok, Tana River, kwa sababu lifestyle ni the same, changamoto ni zile zile tu.
Ni zile zile tu.
So tukasema sasa
Alafu ni kama ni ndugu tu.
ya ni ndugu tu ya Wakenya kabisa, exactly, yeah.
Ila tu pengine watu wameenda.
Tu huwa tunajisifu kama jamii wa walemavu, sisi ni kabila ambayo tuko kabila yote. Yeah, sisi tuko cross cutting. Sisi ndio tunajumuisha hata Wakenya yote, kwa sababu mlemavu hali yake, mlemavu ya kabila fulani hali yake ni sawa na ile
Naam. Sawa.
wa kabila fulani. So sisi hatuna ukabila. So tukasema identity yetu ikuwe ulemavu, alafu hali ya ufugaji kwa jamii sisi tunaishi vipi, tunaleta nje kwa afya, kwa mambo za governance, kwa mambo za social, masomo, education, kwa sababu muhimu kabisa na Hassan, mtoto mlemavu the fighting chance unafaa kupatia hiyo mtoto ni elimu.
Naam. Masomo.
Ukipatia hiyo fursa, hiyo mtoto atakuwa engineer, doctor, reporter kama wewe hapo. Yeah, hiyo wakati ulemavu yake haonekani.
Atajikwamua kutoka katika hali. Naam.
Na unaona watu wakisema saa mzee, lakini ulemavu itaonekana kama utanyima hiyo mtoto hiyo haki ya kusoma. Alafu hiyo sasa itamfanya hiyo mtoto sasa aone hali yake ya ulemavu, atumie hiyo hali yake ya ulemavu sasa kudraw sympathy na kukaa kwa barabara labda kuomba. Sasa the only skill maybe in quote ako naye ni hiyo hali yake, na hiyo sio taswira muhimu kwa jamii.
Na mahali mkaona kwamba mkitumia michezo itakuwa ni bora.
Exactly.
Ni vizuri manake pia nakumbuka wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi, baada ya Kenya kana kwamba yani Kenya ilikuwa ishachafua kabisa. Ni michezo ndio ilileta uwiano, ikatuleta pamoja. Manake David, nakumbuka sana David Rudisha alipovunja rekodi. Ilikuwa ni haswa tu baada ya uchaguzi, ghasia hizo za baada ya uchaguzi, watu walikuwa wanalia. Ilikuwa wewe si wapi Mkikuyu ama Mborana ama wewe ni Mkenya.
Mkenya kabisa, yes.
Kwa hivyo michezo inaleta uwiano, inaleta unity.
Yeah. So sisi tukaona kama Nondo, tukaona mchezo Inajumuisha vile ulisema jamii, na hata ukiona the countries ambayo wako member ya FIFA ni wengi kuliko wa country ambayo wako member ya UN. Hiyo ndio sport iko na power kabisa. So tukasema tunaanza kusema historia ya jamii ya wafugaji na ulemavu na amani na kujumuisha society through sport. Ndio tukaanza the Desert Wheel Race mwaka 6 iliyopita.
Miaka 6.
The Desert Wheel Race ni patented brand. Tumepatent na tunataka kuposition hii race kama other competitive sport in Kenya, kama Standard Chartered Marathon, kama Lewa Marathon, this big sporting derby. Sahii the Desert Wheel Race is the biggest disability sport in Kenya. Na tunataka kuposition as a competitive as other races. So mwaka 6 hii race ilianzika Isiolo. The last 5 years tulikuwa tunafanya huko Isiolo, tukijumuisha tu counties za wafugaji.
Wafugaji.
Yeah, participating counties ni parties ya. Alafu all those years agenda yetu ni kupreach amani.
Amani.
Yeah, racing for peace and unity. Tukaona jamii ya wafugaji huko wanazozana kama sio malisho na maji, vita ya ukabila. Na sasa devolution ambayo ilikuja badala ya kuleta amani na maendeleo ikaleta tena conflict nyingine. Sasa siasa iko kwa ubabe ya kujipima namba ukabila, alafu watu wanaanza kuzozana. So sisi agenda yetu kabisa ni watu wakizozana kama wakati ya post election violence, hata shirikisha, hata wanahabari wanatueleza tu wangapi wamekufa, wangapi wamekuwa displaced IDPs ama destruction of the properties.
Naam. Naam.
Hawatuelezi idadi gani wamekuwa walemavu.
Walemavu.
Yes. Na mtu akikufa, mwanasiasa anaenda huko anafanya hata siasa juu ya hiyo kaburi, kutoa hata hamu nyingine katika jamii ili watu waendelee kuzozana. Unaona watu wetu wamekufa na nyinyi kitu kama hiyo. Alafu kama ni IDPs wanaenda kufanya tena siasa ndani yake.
Huwa ni siasa, huwa ni siasa.
Lakini mtu akianza kuwa mlemavu na anaanza kutumia wheelchair kama hii yangu ama kijiti ama mguu mkono pale, hakuna mtu anajua yeye, hakuna mtu anauliza hii mtu.
Naam.
So tukasema, tukaona conflict ama violence ama anything inaleta ulemavu, na jamii ambayo wako na ulemavu pia wanaangamizia zaidi hiyo wakati.
Naam.
Watu wanatoroka, wewe huwezi toroka.
Naam. Huwezi toroka.
Yes, watu wanakimbia huko na huko, wewe yeah.
Wewe unasalia pale pale.
So wewe kwa sababu ya hali yako pia ya usalama wako pia iko hatari.
Hata usalama wako, usalama wako.
So tukasema sisi tu, vipi sasa tuanze kuonyesha umoja na amani, umuhimu yake kupitia njia na sera za ulemavu.
Naam.
Ndio the sixth edition ya hii mwaka ambayo tunafanya hapa Kajiado. Bado race yetu, I mean, theme yetu is ahead of elections. Remember election ni August na hii event ina happen next week tarehe 13, 14, 15.
Naam, naam, naam. Naam.
So bado agenda yetu ni peace and yes, amani na haki.
Racing for peace and justice, amani na haki. Miaka 6, Bwana Maalim, safari imekuwaje? Najua nadhani pengine maandalizi mlipoanza, wengi wa watazamaji pengine walikuwa hawachukulii na uzito wote, sema hizi ni mbio ambazo pengine baada ya mwaka mmoja zitakuwa zimefifia, lakini mmeenda hadi miaka 6 sasa. Safari imekuwaje? Je, ufadhili ukoje? Na je, idadi awamu ya kwanza, mashindano ya kwanza yalikuwa na washiriki wangapi? Na sasa mnapoingia awamu ya 6, mwaka wa 6, tunatarajia washiriki wangapi?
Wakati tulileta hii idea ikakuwa ngumu kuuza hiyo idea, ikakuwa ngumu sana.
Naam.
Watu hawajazoea ulemavu pia wanaleta competitive sport ama agenda muhimu. Society hata kama hawako marginalized, hata kama hawasemi, ndani ya kichwa yao iko some kind of marginalization hapo nyuma. So wakati ya kwanza tulikuwa changamoto zaidi kwanza. So the first race ile happened 2012 na kaunti moja tu ndio ika participate, na hiyo county ni hosting county ambayo ilikuwa Isiolo. The second edition yake ya 2013 county tano ndio ka participate.
Zikaanza kupanuka sasa.
Yes, county tano tulitarget ndio zika participate.
Mchezo ukaanza kupanuka.
3 ya North Eastern na 2 ya Upper Eastern, Isiolo na Marsabit. Edition yake ya tatu kaunti saba ndio tulitarget, tuka include Turkana na Samburu, Northern Kenya sasa tukakava, wakaparticipate yote. The fifth edition yake kaunti 12 Ya wafugaji Tana River, Narok, Kajiado wakaanza kuparticipate.
Mm. Mhm.
The fifth edition yake ya last year ya county, actually county 17 ndio ikaparticipate.
Mhm. Mhm.
Na the sixth edition ya hii mwaka tukasema sasa ikuwe national event. Tuna target sasa 47 county.
Mm. Maana karibu nikuulize somo wangu Hasani, karibu nikuulize watu wangu wa nyumbani kule kaunti ya Kwale watafaidikaje na mfumo huu wenu?
Yes. Yes.
Maanake ikiwa ni kama ni mfumo tu ama ni mashindano ya eneo lile la wafugaji ama watu wa kuhamahama, na je watu wa Kisumu, je hapa Nairobi, maanake kuna walemavu pia kule Kwale watafaidika vipi?
Yeah.
Lakini umenijibu, maanake umesema
Yeah. Faida moja muhimu,
Naam.
hali ya mtu mlemavu ya Kenya inatoka nje wazi kabisa.
Naam. Mm.
Tutapeana hiyo fursa.
Mhm.
Alafu ya pili, kwa sababu hii sport inaanza kuwa competitive, itapatia talanta walemavu wote wa Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa hii kila mtu ataparticipate, fanya registration na sisi tutashika washika wadau wengine pia ambayo wanaongelea masuala ya sport pia watakuja kuparticipate kama Kenya Paralympic Associations, kupatia fursa ule mlemavu ambaye hakuwa anapata fursa mbeleni apate fursa kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu muhimu kabisa, so that hiyo hali yake ijulikane nje ya Kenya, aende aparticipate kwa big sports outside Kenya.
Mhm.
Sasa remember, huko jamii wafugaji, especially Northern Kenya na jamii, I mean other counties, wacha hata walemavu wengine pia hawapati fursa ya kuparticipate in national leagues ama hakuna mtu anaenda kuscout talanta ya watu hapo.
Mhm. Mhm.
Lakini hii sasa inapatia fursa ya hawa watu kujitokezea.
Na kujiuza pia.
Ultimately hii race tunataka through this race kuestablish Disability Sporting Academy hapa Kenya, na tukifaulu kuestablish hiyo Disability Sporting Academy, itakuwa academy ya kwanza Sub-Saharan Africa, na alafu ikaanza kubadilisha taswira ya ulemavu that is also an economic, it contribute kwa economy ya hii serikali, our country, kwa sababu haswa mara mingi watu wanaona tu ulemavu kama hali yake kama sadaka, charity, hawaoni economic sense ya ulemavu.
Mhm. Naam. Mm. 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 Mm.
Nataka kupatia yote example moja kidogo, Hassan.
Mm. Mm.
Kenya idadi ya ulemavu ni kama 1.32 million according to statistics ya serikali, lakini sisi jamii ya walemavu tunakataa hiyo statistics kwa sababu haija capture all forms of disability. So tunamwambia serikali itumie estimate ya World Health Organization ya 6 million Kenyans ndio wako na World Health Organization estimates 6 million Kenyans to have a disability.
Mm. Wasemaje kwamba
So assume 2 million of them wanatumia wheelchair kama hii yangu.
Mm. Mhm.
The cheapest wheelchair ya outdoor ukienda hapa APDK kununua inaenda between 15 to 18,000.
Mm. Mm.
Hebu go for 15,000. So 2 million Kenyans times 15,000, that is 30 billion.
Mm.
So 2 million Kenyans, for example, are sitting on a metal worth 30 billion.
Mm.
Hii exclude employment ilileta, warehouses, transporters.
Mm. Mm.
So kama muujiza ya Mungu ihappen alafu tusimame kwa hii wheelchair, economic kiasi fulani na collapse.
Mm. Kweli kweli.
Ya mtu kama haoni anatumia softwares.
Mm. Mm.
Hatumii kalamu kama hiyo yako, anatumia braille machine.
Mm. Kweli kabisa.
Ni pesa.
Mm.
Anatumia software ku access information ya computer, ni pesa.
Mm. Ni pesa.
Lakini kama macho yake pop ionekane, yes, ishara, alama ishara.
Na kuna wale ambao pia tumewaajiri kwa ishara wale, alama ishara na
So unaona, it's economy. Kama they are no, if they are not deaf community, hiyo jamaa amekosa job.
Hao pia nao wangekuwa hana ajira yule.
Yeah, amekosa job.
Na, naam.
So hii race, kumalizia, inataka kuleta the other side of disability.
Mhm.
We want to change the narrative.
Mhm.
Upande ingine ya ulemavu ambaye watu hawafai hawaangazii sana, wanaangazia tu upande wa usaidizi, kitu kama hiyo.
Mhm. Mm. Saidizi tu jamaa anataka kusaidiwa, lakini mhm.
Sisi tunasema ulemavu sio mtu ambaye sehemu yake ya mwili iko kasoro kiasi fulani, ni barrier ambayo imewekwa.
Mhm.
Barrier kwa Kiswahili ni kizingiti ya mbele ya hiyo kizingiti ni mbili, moja ni fikra na mwingine ni physical environment.
Kizingiti tuseme, kisiki. Mm. Mm. Mm.
Ya, wewe ukiona mtu mlemavu fikra yako inasema hii mtu tufanye namna gani?
Au jamaa tayari ashaanza.
Ya ile ingine simuona vile nimebebwa kuingia, kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
So hiyo ndio inaleta sasa exclusion.
Mm.
Yeah.
Nitakatiza na Bwana Hassan Harun Mali, manake nitakuuliza mwisho mwisho wa makala haya. Tutarajie nini katika awamu hii ya sita kule Kajiado na pia serikali za ugatuzi, je, mchango wao ni upi Haswa kwa mfumo wenu huu kupitia michezo. Kwa hivyo tukae naye, tuko pamoja, tuchukue habari kidogo, alafu tutachukua kauli yako ya kufunga funga, usio?
Sawa.
Naam. Tuendelee mbele ambapo Novak Djokovic amejikatia tiketi ya raundi ya pili ya mashindano ya Wimbledon baada ya mpinzani wake Martin Klizan kujiondoa kufuatia jeraha. Djokovic ambaye ni bingwa mara tatu wa mashindano hayo alikuwa amechukua uongozi wa seti ya kwanza 6-3 kabla ya Klizan kupata jeraha la mguu na kusalimu amri kwenye seti ya pili. Djokovic atapambana na Adam Peleš wa Jamhuri ya Czech katika raundi ijayo.
And retires.